Mheshimiwa Mufti, madhumuni ya safari yetu ni kwamba nyinyi wenzetu mlitutangulia kidogo, mlifanya jambo zuri la kuunda kamati ya amani, na ile kamati ya amani na wengi na ofisi ya Mufti tumeona ni wadau wakubwa, nadhani ndio waratibu na ina wajumbe wengi, kwa sababu mlipata kuonana nayo, wewe mwenyewe ndio unaiongoza. Sasa mlitangulia na juhudi zenu za kuonesha kwamba mnataka huku tunakoelekea kwenye uchaguzi mkuu tuweze kwenda kwa salama, tupite kwa salama, nchi ibaki salama vile vile. Kwa hivyo sisi tumefata ule wito wenu mlitangulia, tumeamua sisi tuwafate mdau mmoja mmoja kwa hii kamati ya amani. Jana tulikuwa kwa wenzetu wa kanisa la Roman Catholic, tulionana na Baba Askofu Shayo na uongozi wake. Tulikusudia kuonana na wenzetu pia wengine wa Anglican, lakini bado wana dharura, taonana nao. Tutakutana, ndio leo tumekutana na nyinyi, baadaye mchana tutakutana na ofisi ya tutaonana na kadhi mkuu, na baadaye tutafata na wengine vile vile. Madhumuni yetu hasa ni kuendeleza pale ambapo nyinyi mlipanzia, kukumbushana umuhimu wa kwenda katika uchaguzi huu kwa amani, na tukaumaliza kwa amani na nchi ikabaki katika amani. Maana yeyote atakayechaguliwa ni wa mpito, hakuna ambaye atadumu, lakini nchi ipo mpaka pale Mwenyezi Mungu mwenyewe atakapo. Tunachofanya ni kurithishana. Kwa hiyo tulisema tutizame hayo, na tumeyafanya hayo kwa sababu tunaona kwamba pamoja na juhudi zote hizi zinazofanyika na juhudi ambazo sisi wenzetu tumezifanya vile vile, kusema kweli sisi kama chama na viongozi mmoja mmoja haturidhiki, hatujatosheka, na bado tunaona kwamba kuna viashiria vingi vya kuvunjika kwa amani kuliko matunda ya juhudi za kuleta amani. Tunaziona bado zipo, na zipo kwa bahati mbaya tuna sisi tuliomo serikalini na viongozi wengine ambao tulikuwa na dhamana tunaona tunahusika kwa kiasi kikubwa. Tunaamini kwa juhudi za pamoja, tunaamini kwamba haya yaliyopo tunaweza kuyakabili. Muhimu kuwa na nia ya dhati, muhimu kuamini katika kile tunachokisema na kukisimamia. Sasa tumesema tushare na nyinyi kwa sababu wengine wanazungumza lakini hawajawahi kuwafika, wengine wanazungumza lakini hawajawahi kuyaona. Sisi katika chama chetu yametufika, tumeyaona, tunatembea nayo, na kwa sababu hiyo ndio maana tunasema kwamba wenzetu nadhani kuna pahala hawajatufahamu. Kuna pahala pengine wenzetu wanatazama kushoto wakati tulipaswa tutazame kulia. Tunadhani wenzetu bado wanaona hili jambo kama ni la, wanaliona ni la kuzungumza kama siasa, wakati ni jambo kusema kweli la muhimu kwa nchi, kwa sababu amani kwa Zanzibar tunasema siku zote ni uchumi. Sisi tunatembea na ushahidi wa hayo. Viongozi wetu hawa wakubwa waandamizi wote ni waathirika wa hayo, wote hao, Mzee Abimani, Mheshimiwa Mazrui, Mheshimiwa Jussa kwa Hensam anatembea mjini, watu wakipita wanashughulika, lakini leo mguu mnamuona anatembea upande upande. Ndio maana tunasema na tunao wengi wengine. Kila asubuhi tunazungumza nao, kila asubuhi wanatuuliza, kila asubuhi wanaonesha shauku yao. Kwa hivyo tukasema kwa haya, nadhani hebu tutumie huu uzoefu wetu Tutumie hii tulionayo, elimu tulionayo, taarifa tulizonazo, vizuri tuwafikishie na wenzetu, itasaidia labda kutanabahisha. Na mimi nianze hilo, ndio maana tumetayarisha muhtasari wa yale tunayoyaona, na inshallah Mheshimiwa Mufti tutakukabidhi. Kumbuka siku ile kuja ofisini ulinikabidhi kitabu, sasa leo
Asante sana.
naomba na mimi nikukabidhi.
Inshallah.
Asante sana.
Kabla ya kheri katibu.
Inshallah. Mheshimiwa Mufti, humu tumeeleza kuanzia nyuma kidogo, lakini mimi niseme tu kwa ufupi kwamba tunakotokea Zanzibar, tokea tumeingia chaguzi hizi mpya za vyama vingi, tumeanza na matatizo 95, lakini hayakuwa makubwa sana. 2000 tukaingia kwenye chaguzi, watu wengi 2001 wakauliwa zaidi ya watu 50 kwa hesabu yetu sisi. Wengi waliojeruhiwa, wengi walioko ukimbizini, wengi ambao wamebadili uraia leo kutoka kwa Watanzania, Wazanzibari, leo wako ni Wasomali, wako ni Wakenya leo, kwa sababu kuna wengine wamekwenda mbali zaidi. Mataifa yote tumetapanyika kwa sababu ya msingi huo. Lakini 2001 ile baada ya kutokea yale, la kwanza serikali iliunda tume ya Hashim Mbita, ikachunguza, ikaeleza yote, nani alifariki, nani aliumia, na wakatoa na mapendekezo. Na baada ya pale pia zikachukuliwa juhudi nyingi za kufanya, watu wakazungumza kwenye vyama wa viongozi mbalimbali, ukapatikana mwafaka wa kwanza, sijui ukaja mwafaka wa pili. Kila mmoja katika huu ulikuwa na ulitusogeza kidogo mbele, kwa sababu mwafaka watu wengi wanaona ndo hayakuwa, lakini yalikuwa, kwa sababu tulisogea mbele hatua moja. Tukaenda na kutokana na uko kusogea kwenyewe ndio tukafika pahala 2009 viongozi wetu hawa Maalim na Mheshimiwa Rais Karume wakakubaliana, basi hebu njia sahihi ni ile ambayo tushaizungumza miaka mingi, hebu sasa tuitekeleze, nayo ni kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa haikuja siku ile ya tarehe 5 Novemba ya kikao cha au mkutano wa Maalim na kile kilikuwa ni kikao kilicho resolve tuyatekeleze yale ambayo tumekubaliana miaka mingi na ambayo hayakupatikana kwa watu kukaa hivi siku moja. Imepatikana kwa misuguano, watu kuzungumza, wakanuniana wakati mwingine. Hao wenzangu wao ni wazoefu katika haya. Watu wamekaa miji mbalimbali maarufu Bagamoyo, si ndio? Watu wamekaa miaka mingi. Wazee wengi kina Mheshimiwa Ali Ameri na wengine maarufu kwenye jambo hili. Juhudi zilizochukuliwa kina marehemu nani, Mheshimiwa kina Diria, kina nani, wengi tu kwa kweli. Lakini ni jambo ambalo lilichukua muda, lilichukua busara za watu, lilichukua hekima, wakati mwingine kuvumiliana, mpaka tukafika pahala wakasema viongozi wetu, hebu wacha sasa tufike pahala tuyatekeleze. Tukakubalika kwamba basi tuunde, tukaitisha kura ya maoni hapa. Wananchi wakapiga kura, wakakubali. Tukafanya marekebisho ya 10 ya katiba, tukaingiza kwenye katiba, tukafanya uchaguzi wa 2010, alhamdulillah kwa salama. Hata pale watu walipotofautiana viongozi wetu, kwa mara ya kwanza tunaona kwamba wamepigwa kura, hata pamoja na kwamba kulikuwa na tofauti katika dakika ya mwisho. Mnakumbuka wengi umati uliokuwepo pale Bwawani, haikuwa kazi rahisi kuwaeleza, wakakubali, tukasonga mbele. Ikaundwa serikali ya umoja wa kitaifa, tukadumu nayo kwa muda wa miaka 5. Lakini ukweli ni kwamba wenzetu wengine walikuwemo ambao hawakulitaka lile jambo, na hao walifanya, na wao wakati tunafanya juhudi kujenga, na walifanya juhudi pia kubomoa.
Na wakafanikiwa. 2015 tumefanya uchaguzi kwa salama vile vile. Dakika ya mwisho mwenyekiti kenda kachukuliwa, katekwa nyara, kafungiwa, kaambiwa atangaze kufuta matokeo, kufuta uchaguzi. Huu ndio ukweli. Ni vizuri wakati mwingine tukipata fursa kama hizi, kwa sababu tunatafuta kujenga, ni vizuri tuuseme. Maana wakati mwingine tunasema ukweli unahitaji kuvuliwa nguo ndio utakapofahamika. Na kuvua nguo ni ile kusema, maana wakati mwingine sema mwenyekiti tu alifuta uchaguzi, kama kwamba Jecha alikuwa na nguvu ya kufuta uchaguzi. Lakini ukweli uliotokea, tukiuvua nguo tukauweka hadharani, Jecha hakufuta uchaguzi. Jecha alichukuliwa, akafungiwa, akalazimishwa, akafuta uchaguzi kinyume na sheria, kinyume na katiba, kinyume na kila kitu, hata akili tu za kawaida, kinyume na kwa mshangao wa dunia nzima. Tukaingia kwenye mgogoro, tukafanya uchaguzi wa marudio katika mazingira ambayo hapakuwa tena na ile maridhiano, hapakuwa tena na umoja. Tukaingia kwenye uchaguzi wa marudio kwa uhasama. Watu wakakaa kwenye, badala ya kutengeneza likaingizwa jingine jipya, na kwamba sasa tufanye uchaguzi wa mapema. Madhara yake tumeyaona 2020, watu 21. Sisi humu kwenye taarifa yetu tumelieleza kwa kina kila mmoja namna alivyouliwa, ni nani, umri wake. Mheshimiwa Mufti, mna mtoto wa miaka 14 humu kapigwa risasi ya nyonga ikatokezea ubavu wa pili akafa, maini yakaruka kule. Kuna kijana wa miaka 24 hayuko kituo cha nyumbani kwao, kapigwa kichwa kikatawanywa kama boga, Wete pale Kipangani, taarifa zake zile. Kuna mama mjamzito Kangagani, ujauzito wa miezi 6, hayuko kituo cha, yuko nyumbani kwao, kapigwa risasi kafa yeye na mtoto wake, na wengine wengi. Kuna watu 18 walioachwa na ulemavu wa kudumu wakiwemo wenzetu. Tuna watu karibu 48 waliotibiwa kwa muda mrefu. Tuliachiwa vizuka 14, yatima 36. Tunakwenda nao mpaka leo. Sasa mbali ya watu wanawake ambao kwa mila zetu mwanamke hata akifanyiwa jambo gani hasemi, lakini tunayo mifano ya mtu ambaye alidhalilishwa, alinajisiwa mbele ya mume wake, mbele ya watoto wake. Hawa watu wapo, Mungu kawaweka, wapo. Kuna mtu kule Nungwi, mimi sikuweza kumsikiliza, mwanamke mtu mzima mbele ya watoto wake, ukimuona kwa maumbile yake unajiuliza mtu huyu binadamu gani aliyepata nini ya kuwa aliyetoka binadamu kiasi hichi akawa hayawani kuliko hayawani. Maana mengine haya yaliyofanyika, hata mtu huyu kumuita hayawani ni kuwaonea hawa hayawani, kwa sababu hawafiki kufanya hivi kufanya. Kuna mtu kenda kakatwa kwa shoka, hii mguu huu umekatwa kwa shoka kama ukuni, ipo mfano wake na picha zake tunazo. Umeshaona. Haya mengine makubwa sana yaliyofanyika. Hawa wanawake walioingiliwa majumbani wakanini ni wengi sana kusema kweli. Sisi makisio wetu ni karibu 62 waliofanyiwa vitendo vya namna hii, na watu majahili waliokuwa hata hujui kama ni wazima, wana maradhi, lakini yamefanyika katika nchi. Kuna watu wakachukuliwa wakaenda kaekwa Hanyegwa mchana, maneno yao, chakula chao, dozi yao ni kuteswa mara 3 kwa siku. Mtu kaning'inizwa kama jodari au kama mbuzi ule noni, Hanyegwa mchana, watu 48.
Wamewekwa kule, kazi yao asubuhi, mchana kule. Mheshimiwa Mufti, mimi sijui umri wako kwa uhakika miaka mingapi, lakini tuna mzee Ahmed Sudi wa Bwejuu kachukuliwa ndani ya nyumba yake yenye umri wa miaka 80, kenda kafanyiwa vitendo na watoto wadogo wa miaka 20, 22, mpaka karudi maiti. Vitendo vya ambavyo huwezi kuvieleza, huwezi ukakaa hivi hata ukamweleza mtu ukamwambia hivi vimetokea Zanzibar kwenye Waislamu, Ijumaa sote tunakwenda msikitini, hutuba kali kali, na mfungo sita tunasoma maulidi kusifia mwenendo wa mtume wetu ambao tunatakiwa na sisi tuufate, lakini vitendo vyetu ndio hivi vimetokea 2020. Kisa nini? Kuna watu wanatafuta waje waongoze wenzao. Sasa pamoja na yote haya yaliyotokea, maana mimi nasema hivi si kwa lolote, lakini nataka tu, kwa sababu mara nyingine tunayasahau haya, nataka nasema haya kwamba pamoja na yote haya bado sisi tukiongozwa na mzee wetu Maalim tukasema kwamba twende kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tukajenge nchi, tuyatibu haya, tuyarekebishe haya. Ndio madhumuni yetu ilikuwa. Na huyu bwana leo anaitwa mbaya kwa kusema mambo ambayo yanafanyika kweli, lakini yeye ndio aliowashawishi wengi. Wakati yuko kitandani hajui mguu wake kama utakuwa au utakatwa. Huyu bwana wakati huo hata hajulikani yuko wapi, lakini tukaenda. Huyu bwana ndo alofuatwa na Maalim, akatoa watu wote, akamuuliza Ismail, tunataka kwenda huku, unasemaje? Akamwambia ikiwa ni kwa madhumuni ya kujenga nchi na wenzetu watakubali kwamba twende tukayatibu haya yasitokee tena, twendeni. Tukaenda tukaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tukaingia, lakini tukamweleza Dr. Hussein Mwinyi kwamba twende huku, lakini tunataka haya mambo matatu yashughulikiwe kwa haraka. La kwanza, tuunde tume kama ilivyoundwa ile Hashim Mbita, ichunguze mambo haya, ije na ripoti ili tupate pa kuanzia. La pili, mfumo wa uchaguzi twende tukaurekebishe, kwa sababu umekuwa ndio fitna, ndio mzizi wa fitna mambo haya. La tatu, twende tukaanzishe chombo cha kusimamia maridhiano kiwe cha kudumu, tume ya maridhiano. Haya mambo matatu tukapata ahadi, haya yanatekelezeka, twendeni. Tukaenda. Lakini toka siku tulioingia kazi yetu imekuwa kukumbusha utekelezaji wa haya. Tukaambiwa mwanzo, subirini, ikiwa makamu mwenyekiti nitakuwa na uwezo wa kuyatekeleza haya, kwa sababu wenzangu waliopo pale Kisiwandui hawaonekani kama haya wanayataka. Tukasubiri, imepita umakamu umefika, tukaenda tena tukakumbusha, tukaleza, lakini mpaka leo hakuna hata ukucha uliotekelezwa. Na badala yake, maana ingekuwa kutekelezwa tu ukasema labda mtu aliyeghafilika au sijui kitu gani, lakini badala yake tumefanya chaguzi sisi, tumefanya chaguzi 3 kwa 4 tofauti. Fanya uchaguzi wa Konde, Mheshimiwa Mufti, uchaguzi wa Konde ulifanywa kwa njia ambayo ilikuwa sijui niseme ya kijahili ya namna gani, kwa sababu tumekwenda kwenye uchaguzi, tumehesabu kura, kila mtu kajaza, Matokeo anayo msimamizi wa uchaguzi, anayo matokeo. Kaja mheshimiwa mmoja ambaye leo ni waziri tena kapewa dhamana kusimamia mambo yote ya serikali, akamwita pembeni tu, bwana, amri iliyoko mtangaze mgombea wa CCM. Ala, mheshimiwa, lakini tushahesabu. Hayo si yako wewe, amri iliyopo mtangaze mgombea wa CCM ambaye alipata kura 500 nadhani na 62, sijui kama hiyo.
Rahimakallah.
Akaachwa aliyopata kura 5,000 na ushei. Njoo yaliyotokea. Kama Konde sisi hatukusimama viongozi tukawazuia, tukawanasihi wanachama wetu, watu wangeanza kufa kwenye uchaguzi wa Konde, kwa sababu walishadhamiria wakasema hii tena imepita paka. Itizame ile ule uzito wa kufanya kitendo kama kile. Lakini tulipokwenda kwa kiongozi wetu akasema nendeni mahakamani, maana hili jambo la kisheria. Ndio jibu tulilolipata, jibu la mwanzo. Ndio ikabidi wengine na wengine tukavuka Konde, tukafanya uchaguzi wa Mtambwe, pahala alipolala mahali aliyeyabeba haya yote. Mgombea wetu ukatolewa vitambulisho viwili vya Zanaidi ili kumdisqualify mgombea wa CCM apite Mtambwe bila kupigwa. Mheshimiwa Mufti, tumetoka uchaguzi wa 2020 kutoka majimbo 27 tuliyopata uchaguzi wa 2015 yamechukuliwa yote, tukabakishwa majimbo 4. Katika jimbo la kwetu mimi Pandani, mgombea wa ubunge alikuwa na kura 36 wa kafu. Kaachwa mgombea wa ACT aliyekuwa na kura 5,000 na karibu na 600. Katangazwa mtu mbunge, kakaa ubunge mpaka hili lilovunjwa, ndo kaingia bungeni na kura zake 36. Hata mwenyewe alipokuja kuulizwa nyumbani, sasa zangu mimi nimepata 36, hana mbunge vipi? Akaambiwa si yako, twende wewe ndiye mbunge. Kakaa bungeni, kala pesa za watu mpaka bunge limevunjwa. Sasa leo Konde hayo katika ulioyawacha hukusema chakula hatuna pa kuhitia tena, basi ukarudi wasema na hili sasa tunaenda kulichukua, mubakie na majimbo matatu. Tukenda Mtambwe yakafanyika hayo hayo. Cha kushangaza kwamba yote waliofanya haya hakuna hata mmoja aliyechukuliwa hatua, hata mmoja. Tumesema, tumeandika, tumemfuata rais, tumefuata viongozi wengine. Sisi hatukuchoka, tumekwenda tukazungumza. Tulipoona hapa hatupati mafanikio, tukaenda kwa Rais Samia tukamfuata, akatuita sote, tukazungumza naye, tukakubaliana kwamba haya tuyatekeleze. Mambo matatu tu. Akasema basi tutekelezeni haya kwanza, yawape imani ya wananchi kama sisi viongozi wao tuko serious ya kutengeneza mambo haya. La kwamba kwanza watu 21,000 ambao tuliwaorodhesha sisi hawakupewa zana ID kwa makusudi ili wasipige kura, wapewe zana ID zao. La pili, marekebisho ya sekretariat ya tume ya uchaguzi. Na la tatu, kwamba uchaguzi, sheria ya uchaguzi ifanywe marekebisho, tuondoe hii kura ya inayoitwa ya mapema, sasa tunaita wizi wa mapema. Haya tumekubaliana na Rais Samia, katoa amri mbele yetu, mimi na Hubwana na Babduni, katuita mara mbili Rais Samia kutuhakikishia haya na kwenda kuyatekeleza. Akampa Nchimbi, katibu mkuu wa chama chake, na kwetu sisi Wende wakasimamia utekelezaji wa haya tuliokubaliana, ambao Rais Samia aliahidi. Tulipokwenda kwenye utekelezaji, wenzetu viongozi wa hapa wakasema haiwezekani mpate yote matatu, sio nchi. Anasema haiwezekani ACT Wazalendo mpate nyinyi yote matatu, nyie mkubali basi kwanza kura siku mbili hii baki, lakini ili hao watu wenu 21,000 wapewe zaidi. Na hili la marekebisho secretariat, hili jambo la mara moja tu litafanyika. Sema sasa huu maana kubwa yao imekuwa ndio dogo yao ndio imekuwa kubwa yao, maneno ya Baniani kwamba tushapewa amri kwa Rais wa Jamhuri, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na ahadi ambao katupa mbele ya sote na baadaye siku ya pili mbele ya sisi watu watatu kutekelezwa. Na tokea siku hiyo hakuna ambaye akataka hata kutuona sisi. Tumeshaomba kwa barua, kwa maandishi, tushapeleka ujumbe, kila mmoja viongozi wetu hao, kila mmoja akanyamaza kimya. Tumeona uandikishaji ulivyokwenda, watu waliokataliwa, tumeona watu walio, tumeona wakati wa uandikishaji wenzetu walio, tumeona kila aina ya vitimbi wa returning officer. Sasa hivi wamechaguliwa kutoka kwenye vikosi, ndio wende waka tume huku inatuambia imetoa tangazo watu waombe, lakini wakati watu wanaomba tayari washapanga watu waliotaka wao wenyewe, ili siku ya uchaguzi waje watoe maelekezo nani yatangazwe. Majimbo wenyewe washachagua lipi na lipi na lipi. Pemba tunalichukua kwa lazima, ukitaka wasitake. Unguja tunachukua lipi, tunawabakishia lipi. Haya ni mambo ambayo si kwamba ni kwa sababu huku ndani ya serikali watu wamechoka. Kwa hivyo hakuna sisi linalopangwa hatulipati, na tunawaandikia kama haya ya watu kupangwa vikosi, tumemwandikia mwenyekiti wa tume, hajajibu mpaka leo. Hata ile kusema tu nyinyi mmetuletea upuuzi gani huko, hili si la kweli, mpaka leo hata kujibu hajajibu, hata ku acknowledge barua yenu tumeipata. Sasa una tume ambayo inaendesha mambo yake kwa kiburi kabisa, kuna serikali inayoendesha mambo yake kwa kiburi, tuna Chama cha Mapinduzi kazi yako they are busy kupanga hujuma hizi, lakini sisi tunahubiri, tunasema amani kila tukipata nafasi, misikitini, wapi, lakini amani yenyewe tunasema tuje tuwaambie ndio hii. Hii ndio amani tunayo. Sasa sisi tunachosema kwa nadhari zetu tu za kawaida tunasema, unajua panya ukimchukua ukamfungia kwenye hichi chumba ukataka kumpiga, atakachofanya panya atafanya nini? Atakimbia tu, atazungushana, atakuzungusha wewe mpaka utakapompata. Lakini husubutu kumfanyia paka, ukamfungia humu, ukasema hutoki hapa, ngoja nikupige. Mheshimiwa Mufti, sijui ukimfungia paka itakuwaje? Sasa binadamu si panya. Ikiwa milango yote hii unamfungia, busara yako peke yake ni kwamba huyu hatofanya kitu, atakimbia tu kama panya. Ndio busara ya viongozi wetu tunaiona iliyobakia, kwamba hawa tutawafungia sisi, watakimbia tu kama panya vile. Sisi tunavyoona kwa watu walipofikishwa na maisha haya, tunaelekea kwenye hatari kubwa sana katika nchi yetu. Tulisema haya tuje tuambie na nyinyi viongozi, hasa mliojibebesha jukumu la amani katika nchi yetu, mnafanya jambo jema zuri na ni wajibu wetu sote, lakini haya mengine nadhani hamjayazingatia, au tunakataa ukweli kuuvua nguo. Sasa hii ni hatari.
Maana bora tujulikane, hapana watu waliobeba jukumu hilo ili watafutwe, lakini kuliko kwamba tunasema tunao lakini hawaonekani kwamba wanafanya hii kazi ya kuelekea kwenye amani. Tuna mengine tunabariki, tunasikia kwenye kauli zetu kama kwamba haya hakuna linalotokea, kama kwamba kila kitu, kama kwamba tatizo ni wanaozungumza. Maana tumekuwa sisi sasa ndio wabaya mara nyingi, kwamba kuna watu wanasema, wanachochea, wana nini. Sisi ndio tumekuwa sasa wabaya. Wanaopanga haya hawatu watukufu, watu wema sana nchi yetu. Hii hatari tunachosema, hii hatari. Kidonda ukificha kwa chukua uturi na nini ukakificha, utakuja kuumbuka wakati wa kukatika mguu. Sasa ingekuwa ni mguu wa mtu peke yake tungesema kajitakia, lakini ni mguu wa nchi na hatima ya nchi na vizazi vyetu vinavyokuja. Mheshimiwa Mufti, tulisema mimi kazi yetu, madhumuni ya ziara yetu kubwa ni hayo.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.
Amin. Alhamdulillah.